Baba Levo ni ule wivu wa kuona EP ya Mbosso imefanya vizuri, ndio kinachomuuma. Kila kona akiingia nasikia power, ndio maana anahangaika na Mbosso, sio sherehe. Sababu Mbosso ni kijana ambaye anajitafuta, anajitafuta, anajipambania. Wewe nini? Bosi wako aishakwambia huyo achana naye huyo, yani ukimwona Mbosso ndio umeona mimi. Wewe unaye tu unamshambulia. Yale ya studio mbona ni mengi yanafanyikaga. Mimi mwenyewe nasaidiwa kila siku.
Wewe mwenyewe Kuanzia pesa hadi verse.
nasaidiwa kila siku. Studio.
Okay.
Kuanzia pesa, wapo watu ambao kama mtu akijisikia kumsupport H Baba, mimi sina neno. Mbosso na nidhamu, anapambana tokea Moto Bendi. Mbosso anajua anachokifanya, na ndio maana Diamond alimchukua Mbosso kuwa naye kutoka kwa Said Fella, kwa sababu wanajua Mbosso ana heshima. Fella anapenda vijana wenye heshima. Diamond asingemchukua Mbosso kama ana heshima, kwa sababu ya moto alikuwa wengi. Kwa nini alimchukua Mbosso? Sasa Baba Levo, usiharibu heshima ya Mbosso. Usimshambulie Mbosso ili atoke kwenye reli, aachane na EP yake, aanze kudili na wewe, kujibishana na wewe. Mwache Mbosso afanye muziki wake. Yaani kwa sababu nakwambia hivyo sababu najua kabisa anachokitafuta Baba Levo ni kipi. Umeona mimi nipo Al Haras pale. Auza magari. Lakini kuna mtu akija pale, anaweza kaja kuongea vitu ambavyo vya kumharibia hichi. Ajui mimi pale nipo kama nani. Ajui mimi naishije na watu. Kwa na mimi sidili nao, na ndio maana nasema Mbosso